Pengine tuanzie hapa Farhan, tulipoishia ndio tunapoweza kuanzia msimu huu kwa namna ambavyo unauona huo msimamo, au mambo yanaweza kuwa tofauti kwa sababu kuna maingizo mengi mapya kwenye kila timu.
Msimu wa 23-24 ambao Young Africans alikuwa bingwa, Azam, Simba then Coastal Union. Msimamo huu ukitazama, ili kujadili msimamo huu wa msimu uliopita kuelekea msimu mpya, inategemea na vitu viwili ama vitu vitatu: maingizo ambayo klabu wamezifanya, timu namna gani ambavyo wamewekeza, lakini pia utayari wa hizi timu kuelekea msimu ujao, lakini pia malengo yakoje, kwa sababu Coastal Union ambaye tunamwona hapa yuko nafasi ya 4 ambaye amequalify kwenda shirikisho. Ni nafasi hiyo ambayo alishawahi kushika Geita Gold ambaye sasa ameshuka daraja. Ni nafasi hiyo alishawahi kushika Biashara United ambaye ameshuka daraja. Nafasi hiyo ambayo amewahi kushika Namungo ambaye alistruggle sana kwenye ule msimu. Sasa kwa nini nimezungumzia malengo? Nimezungumzia malengo kwa sababu kwa hizi timu nyingi nje ya Simba, Yanga na Azam wamekuwa wakistruggle sana wakipata continental football, kwa maana ya michuano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Sasa ina struggle kwa sababu mbili. Cha kwanza upana, depth, kikosi chao kikoje, ambapo kwenye upana wa kikosi utakuja kuzungumzia dhana nzima ya rotation, kwa maana namna gani ambavyo wachezaji huyu ataingia ametoka kucheza Confederation, alafu utakuja kurudia kikosi kile kwenye ligi kuu. Run out ya msimu mzima ikoje, recovery programs ikoje, lakini pia wanasafiri vipi, kwa sababu kwa mfano Coast ameenda Luanda, ameenda Angola, amefikia jiji la Luanda. Kutoka Luanda mpaka uwanja wa mechi ni distance ambayo yeye anabidi aende kwa basi. Sasa Simba wakati anaenda kucheza Angola alienda na private jet kwa sababu ndege za Angola zina changamoto kubwa, eneo la miundombinu na issue ya budgeting. Ambapo sasa ukitazama nimetaja Namungo, Biashara, nimetaja Geita ambao wote wali struggle walipopata hiyo opportunity ni kwa sababu ya investment.
Geita
Kwa hiyo athari ya kwanza kwenye huu msimamo nikizungumzia top 4 ita depend na how far Coastal Union yataenda. Kwa sababu kadri atakavyozidi kupiga hatua, maana yake ni kwamba anaathiri nafasi yake kwenye ligi kuu kutokana na issue ya kiuchumi.
kwenye ligi kuu.
Juu yake yuko Simba ambaye alikuwa ni nafasi ya tatu. Simba kwa msimu huu ame maingizo zaidi ya 15.
Okay.
Una create a new project. Project ambayo unahitaji muda. Kuna phase mbili kwenye development ya timu. Kuna pande tatu. Pande ya kwanza ni investor ambaye hapo atakuwa na viongozi. Kwa maana viongozi wa Simba na mwekezaji ambaye kimsingi ni mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji. Pande ya pili ni technical bench, kwa maana benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
Pande ya tatu ni mashabiki na wanachama wa timu. Pande ya kwanza ametekeleza wajibu wake kwa maana investor, kwamba timu inatakiwa iende pre-season, imeenda. Timu inahitaji wachezaji wapya, ameleta 15, zaidi ya 15. Na pande ya pili sasa hapa hapa kwenye hawa viongozi ni watu wa vision. Sasa hawa ndio wanaotengeneza vision ya timu. Simba wanataka nini kwa msimu huu? Hilo ndio swali ambalo linasalia. Ukisikia Simba anasema tunahitaji ubingwa wa ligi kuu, tunahitaji FA, tunahitaji kufanya vizuri kimataifa.
Kimataifa.
Kwa hiyo hapa unakuja kulivuka benchi la ufundi, unakuja kumzungumzia mashabiki na wanachama, kwa sababu hawa kimsingi wanasikia communication kutoka kwa viongozi, kwa maana approach ya timu zetu ni top down, yani anachozungumza wa juu ndo wa chini anakisikia. Kwa hiyo unaposema kwamba tunataka ubingwa wa ligi kuu, tunataka FA na kufanya vizuri kimataifa, shabiki tayari amebeba imani kwamba msimu huu Simba anahitaji hivyo vitu vitatu.
Vitatu.
Sasa shabiki anakuja kuleta athari yake kwenye benchi la ufundi na viongozi wanakuja hapa kwenye benchi la ufundi, kwa sababu hawa ndio ambao wanakuja kuimplement. Kocha anasemaje? Kocha Fadlu Davids kwenye interview zake, kocha wa Simba, alizungumza vitu viwili vikubwa sana ambavyo sidhani kama watu wengi wamevichukulia uzito. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, alisema timu ni mpya. Timu mpya manake unatengeneza project. Wakati anaenda kucheza Simba Day, Simba ilikuwa kwenye wiki ya 4.5 kwenye pre-season yake. Haikumaliza pre-season.
Wakati Simba inaenda kucheza mechi ya Yanga ipo kwenye wiki ya 5 ya pre-season yake, ikiwa bado wiki moja na nusu. Na obviously Simba anaanza kucheza ligi kuu kwa maana ya Premier League wakati huo hajaimaliza pre-season yake, yani mechi ya kwanza anavyocheza akiwa hayupo kwenye utimamu wa 100% kwa maana ya fitness. Na ndio maana ukitazama mechi dhidi ya Yanga ulimuona alivyocheza, ukitazama mechi dhidi ya Coastal Union ulimuona namna ambavyocheza, kwa sababu fitness level haijafika pale. Sasa malengo yana determine nini? Simba amesajili kikosi. Project ile ukishawekeza kwenye fedha unahitaji muda sasa kwamba okay, tunatakiwa tutengeneze hii timu. Sasa timu inatengenezwaje? Kuna trial and error. Kuna wachezaji ambao wamekuja sasa hivi, sio kama wote watafaulu. There are some ambao wata struggle, wataondoka. Sio, umeelewa? Bench la ufundi huenda pia lisitimiza yale ambayo wanahitaji. Huenda mid season wakaona let's tufanye reshuffle. Kwa hiyo kwa Simba Coastal kama ambavyo nimezungumzia, kuna uncertainties hapa. Yaani Simba akibeba ubingwa wa ligi kuu ni bonus. Sio, umeelewa?
Kwa msimu huu.
Kwa msimu huu.
Hem, shikilia hapo hapo kwenye bonus.